We Juto, Juto, unafanya nini huko chooni jamani? Masaa yote maji yenyewe tuyasikii, kazi miguno tu kama mbuzi. Ah, toka bwana, wenzetu nataka kuingia. Ah, Juto, punyeto zitakuua wewe. Ya nini kupandisha bendera kwa mkono hali ya kuwa wanawake wamejaa huko kibao mtaani? Sawa, seme mwenzetu wewe domo lako zege. Haya, mpaka hao 3,000 pia wanakushinda. Hayo mambo yanafanywa na watoto wa belele ya kwanza, mpaka we mtu mzima. Ah, unatia aibu jamani.
Sikiliza Joto, kupiga punyeto kuna raha yake. Afu kwenu huwa tunafuataga joto na utelezi. Hivyo mimi joto napata mikononi mwangu na utelezi ni sabuni.
Ha! Jamani, leo kweli umenichekesha. Ah! Una haya baba, utamu wa papa sio utamu wa kibua, japokuwa wote samaki. Upo hasa umkute wa moto ndo ametoka kupashwa moto, umle kwa ugali au wali, umemweka hapo kwenye sahani, mguu kwenye sahani, mguu kwenye meza, amechanua kama ng'onda. Hapo unaonaje utamu wake? Lakini nina mashaka na huo mkia wako unaotumika kuwachapia wanawake, kwako utakuwa umeshalegea kwa sababu hiyo punyeto yake. Unayejua madhara yake, unayajua madhara yake, utakuja kulegeza huo, mwisho wa siku utakuwa kama hao tunaowazungumzia. Shauri yako, nipishe mimi niende kama chooni.